Mohamed Mchengerwa, mbunge, waziri mwenye dhamana ya michezo, katibu mkuu wa wizara yenye dhamana ya michezo Dr. Hassan Abbas, mwenyekiti wa BMT kaka yangu Mzee Tenga na rais wa heshima wa TFF, mkuu wa wilaya ya Ilala kaka yangu Ludigija, wajumbe wa baraza la michezo mlioko hapa, kaimu mkurugenzi ndugu yangu Ali Mayai, hongera sana, karibu. Katibu wa BMT, msajili wa michezo, mkurugenzi wa NBC Dr. Dorie, mkurugenzi wa TTB kama amefika, wakuu wa taasisi mbalimbali mlioko hapa, wajumbe wa kamati wa chama cha soka la wanawake Tanzania, benchi la ufundi la timu yetu ya chini ya miaka 17 Serengeti Boys likiongozwa na kocha Bakari Shime, wachezaji wa Serengeti Girls, wageni waalikwa, wakuu wa taasisi mbalimbali mlioko hapa, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha kuja hapa leo, lakini pia kuwepo hapa leo kwenye tukio la kihistoria kwa nchi yetu ya Tanzania. Nazungumza ni kihistoria kwa sababu ni mara ya kwanza tuko hapa tunaaga timu ambayo inakwenda kushiriki kombe la dunia. Toka tupate uhuru hatujawahi kufanya, tunaaga zikienda kwenye mashindano mengine, lakini hili ni tukio la historia ambao wote tuko hapa tumeweka historia hii ya kuweza kuaga. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa jitihada ambazo umefanya na kuweza kutukutanisha leo hapa kuaga, lakini pia na programu mbalimbali zitakazofanyika leo, bila juhudi yako na wasaidizi wako wizarani tusingeweza kuwa hapa leo. Mheshimiwa Waziri ambaye ndio mgeni rasmi katika shughuli yetu ya leo, walioko mbele yako ni vijana ambao sio mara ya kwanza wewe kukutana nao, lakini wageni wengine labda ni mara ya kwanza kukutana nao. Ni vijana ambao wameweka historia na wamefungua njia, kwa sababu ni kuahidi tu kwamba sisi dhamira yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tuna qualify mashindano yote ambayo yako mbele yetu. Kumekuwa na kauli alishazungumza mzee wetu Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mzee Kikwete kwamba tunafanya vizuri kwa timu za vijana, timu za kina mama, tunapofika timu kubwa kidogo. Lakini pia hata mama siku ile tulivyokuwa Ikulu alivyoalika chakula cha mchana pia alizungumzia hili. Mimi niwaambie tu, huko nyuma hatukuwa na utaratibu mzuri. Sasa hivi tayari timu yetu ya taifa imeshaanza kuingiza vijana ambao ni zao la programu za vijana. Kwenye timu yetu ya taifa sasa hivi kuna vijana ambao walikuwa Gaboni kule mwaka 2017 kwenye under 17. Sasa hivi wamesha graduate, wameingia timu ya taifa, lakini pia hata na timu yetu ya under 23 imekuwa ni mchanganyiko wa ile timu ya iliyokuwa Gaboni iliyocheza hapa AFCON, lakini pia iliyochukua ubingwa miaka 20 CECAFA, lakini pia iliyochukua ubingwa wa miaka 23 wa CECAFA. Kwa hiyo huku chini tumeshafika mpaka umri chini ya miaka 23. Na kawaida mwaka 23 ni timu B ya taifa, ndio timu inayotakiwa graduate sasa ingie icheze timu ya taifa. Kwa hiyo nauona mwanga mbele, lakini mwanga huo pia nauona kwa tochi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Waziri. Toka awamu ya sita imeingia, tumekuwa tunapata msaada mkubwa kutoka serikalini. Tulikuwa tunapata huko nyuma kuna misaada ile ya hali na mali. Sasa hivi tumekuwa hata timu zetu zinasafiri na ndege zetu za Air Tanzania tunapokwenda nje na tunaposafiri. Mheshimiwa Waziri, nikueleze, safari zote za safiri na ndege zetu hatujapoteza mechi. Tumeshinda na tumetoka draw. Tunapokwenda na ndege za abiria hizi tunapoteza mechi. Kwa hiyo hiyo ni salamu na kutumia mkuu. Nisichukue muda mwingi sana, lakini nizungumze kitu kimoja ambacho sijui Watanzania hawakijui. Mwaka 2017 wakati tuko kule timu inaenda Gabon kwenye under 17, kocha mkuu ilikuwa ni mdogo wangu Bakari Shime. Bakari Shime, simama bwana, watu hawakujua.
Makofi.
Tumerudi, akawa kwenye program za vijana. Siku moja akanifuata mimi na katibu, akaniambia, President, mimi naomba mnipe timu za wanawake, tutakwenda kombe la dunia. Tukamkubalia, tukatengeneza mpango. Lakini kama mnakumbuka kipindi hicho, wakati mama Mheshimiwa Rais ni makamu wa rais, alikabidhiwa kuwa mlezi wa timu hizi za wanawake. Mama alituita Ikulu akatuambia tumpelekee mpango, tukampelekea mpango ambao ulikuwa unaonyesha baada ya miaka 4 tutaqualify kombe la dunia either under 20 au under 17 au zote kwa pamoja, lakini pia tu qualify AFCON timu ya wanawake kubwa. Tukakaa tukatengeneza ule mpango, na katika mpango wetu mwaka huu timu ya under 20 tuliishia hatua moja kabla ya kwenda kombe la dunia ya wasichana. Timu ya kubwa ya wanawake senior team tuliishia hatua mbili kabla kwenda AFCON. Hii imefanikiwa. Siku tunajitayarisha kucheza na Cameroon, niliwafuata kambini Zanzibar, nikawaambia tunakwenda kucheza na Cameroon. Cameroon ina jina kubwa, Cameroon ina wachezaji wenye majina, lakini hamuendi kucheza nao, hamuendi kucheza na Eto'o, hamuendi kucheza na Roger Milla. Mtakwenda kucheza na wasichana wenzenu wa Cameroon wenye umri chini ya miaka 17. Hawa nao ndio mashindano yao ya kwanza wanashiriki kama nyinyi. Mjiamini, mtakwenda kuwatoa. Mheshimiwa Waziri, mimi nimeambiwa nizungumze maneno machache, lakini kwa sababu najua wanaondoka karibuni na kuna ratiba nyingi, narudia tena, mnakwenda kucheza na Spain, Ufaransa, Japani, Hizo timu zina majina zote, lakini wote ni wasichana kama nyinyi chini ya miaka 17. Ni mara ya kwanza wamekwenda kombe la dunia. Ukiwa na miaka 17 hurudii mara mbili, na hii itakuwa ni mara yenu ya kwanza na ya mwisho kucheza 17, lakini najua mtakwenda under 20, mtakwenda na senior team. Kwa hiyo wale nao wanaingia mara ya kwanza kama nyinyi vile vile. Mwenyezi Mungu awe pamoja na sisi. Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki Serengeti Girls. Asanteni.
Oh, in! Wow!